Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kila hatua kwetu tunapeana nasaha, lakini kadhalika vile vile tunapeana mawili matatu katika Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, tukiwa katika safari kuelekea katika mji wa Bagamoyo katika mkoa wa Pwani, inshallah biidhnillah, yote ni kwa sababu ya kupeana nasaha, lakini kadhalika vile vile kujuzana katika yaliyosemwa na Allah na yaliyosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad. Nikwambie kitu ewe ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia, kuna maneno ya busara na maneno ya hikma. Mmoja anasema likai la tamuta marratain fala taud ila man khadhalak, ili usije kujikuta unakufa mara mbili, basi hakikisha kabisa ewe ndugu yangu usije ukarejea kwa mtu ambaye anayekudhalilisha, anakufanyia maudhi ya kila namna, anakudharau na kufanyia mambo machafu na mambo mabaya, ili usije ukafa mara ya pili, usije ukawa na tabia ya kurejea kwa mtu ambaye haoni thamani yako katika hali ya aina kadha. Hivyo tafakari vizuri, uliokuwa naye ndiye, kama ndiye insha Allah, Allah akujalie kila la kheri, na kama sio, biidhnillahi alkarim, fanya maamuzi mapema sana kabla hujapata madhara yaliokuwa makubwa biidhnillahi alkarim. Twende Bagamoyo, makubwa tutayaona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumefika hapa katika maeneo haya ya mji huu wa Bagamoyo, na tupo maeneo haya ya Kaole, na kuna historia kubwa sana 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 hapa ambayo inahitaji ibra na mazingatio ya kutosha kabisa. Inshallah tukiwa na mwenyeji wetu huyu ambaye yeye ndio mkazi wa maeneo haya, anajua historia ya maeneo haya. Hebu kwanza twende tukapate historia ya maneno mawili matatu, alafu kisha baada ya hapo tutakwenda kuona mandhar. Baada ya kuona mandhar, tutaona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, na ndio maana akasema fasiru fil ard, kwa maana tembeeni ardhini mkajifunze mambo mengi, huenda kutakuwa na manfaa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi jina langu naitwa Sheikh Yusuf Diwan, nipo na mwenzangu huyu atatuambia jina lake ni nani, lakini kadhalika atatupa muongozo wa hapa mahala. Je, kuna nini? Inshallah. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdalla Bakari Ulimwengu, ni mwenyeji wa Bagamoyo na pia ni muongozaji wageni katika huu mji wa kihistoria wa Bagamoyo.
Tayib.
Maeneo tuliyopo sasa hivi haya yanaitwa maeneo ya Kaole au magofu ya Kaole. Kaole ni miongoni mwa ile miji ya mwanzo kabisa kusini mwa bara la Afrika au pwani ya Afrika Mashariki ambayo yamekuwepo hata kabla ya karne ya 9. Ninaposema pwani ya Afrika Mashariki, ina maana ni pwani yote kuanzia pwani ya Somalia mpaka pwani ya Mozambiki.
Tayib.
Hii pwani kabla ya kuja kwa wageni ilikuwa inajulikana kama pwani ya Azania, na Azania maana yake ni pwani, ni ardhi ya watu weusi.
Ndugu zangu, Nafikiri sasa mnamsikia anavyotiririka katika ubora wa hali ya aina yake. Kumbe ilikuwa inaitwa Pwani ya Azania. Nami leo najifunza kutoka kwa ndugu yangu. Twende sambamba, mambo matamu yanakuja.
Sasa pwani ya Azania kabla ya wageni ilikuwa ni maeneo ambayo yanaishi wenyeji ambao walikuwa ni weusi, ni Waafrika, na shughuli zao ilikuwa inategemea. Kwa mfano Kaole, shughuli za wenyeji hapa zilikuwa ni kilimo pamoja na uvuvi, na kulikuwa na wenyeji wanakaa hapa walikuwa wanaitwa Wazaramo na Wakwere. Lakini baada ya biashara kuanza za kutumia bahari ya Hindi, Baka ya Kaole ilianza kupata wageni kama miji mwingine ya pwani ya Afrika Mashariki. Wageni wa mwanzo kuja maeneo haya walikuwa wanatokea Irani, walikuwa wanajulikana kama Washirazi. Washirazi wa mwanzo walikuja kama wafanya biashara wakileta bidhaa mbalimbali kwa kutumia pepo za msimu. Walikuwa wanatumia hizi pepo za monsoon ambazo za kaskazi zilikuwa zinawaleta na za kusi zilikuwa zinawarudisha.
Hapa najifunza kitu kikubwa sana katika jambo bora sana. Kumbe hata hizi pepo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, kwa maana ghuduha shahrun, pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza kumbe hata pepo hizi zina mwelekeo wake. Najifunza vitu vikubwa sana katika hali za namna hii. Kumbe walikuja kwa pepo hizo zinazoitwa
Pepo za msimu.
pepo za msimu.
Pepo za msimu ambazo tuna pepo kuu tatu, mbili.
Sahihi.
Kuna pepo ya kaskazi ambazo ndio hizi zinazovuma sasa hivi. Hii ni kaskazi. Kwa hiyo hizi ndio zilikuwa zinawaleta kutoka kwao. Na kuna pepo za kusi. Hizi huwa zinaanza kati ya mwezi wa 4 ambazo zinaanza kuwarudisha kurudi kwao. Sasa hawa wafanya biashara wa mwanzo walikuwa wanakuja na bidhaa mbalimbali ikiwemo jambia, aina fulani ya ngano, nguo, mavyombo vya kioo wanaleta huku. Na kutoka huku walikuwa wanabadilishana na bidhaa mbalimbali ikiwemo magamba ya kobe, ngozi za wanyama, vipusa, vipusa wanavyoongelea ndo kama pembe za ndovu hizo na kadhalika, wanapeleka kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni bile biashara za kubadilishana. Lakini pia kuna makundi mengine ya wageni waliokuja hapa, hasa inasemekana kutokana na baada ya kifo cha Mtume Muhammad
Sallallahu wabarik wasallam.
kulikuwa na mapigano. Kwa hiyo wengine walikuja huku wakaamua kuweka maskani yao kama wakimbizi. Lakini kabla hawajaja pwani ya Kaole au pwani ya Tanzania, tunaona walianza kuweka maskani yao kwenye pwani ya Somalia. Taratibu wakawa wanakuja kidogo kidogo Mombasa, Malindi, Bagamoyo, Kilwa mpaka Mozambiki.
Inshallah.
Lakini Kaole tunaanza kuona yenyewe ilianza kupata umaarufu na kukua zaidi kati ya karne ya 12 na karne ya 15. Ikaja ikawa ni mji mkubwa wa kibiashara unaounganisha nchi zingine zinazopakana na bahari ya Hindi kwa upande wa kaskazini kama India, China na Afrika Mashariki. Kaole ilikuwa ndio kitovu kikubwa au bandari kubwa ya biashara katika hicho kipindi cha karne ya 14, karne ya 15.
Sahih.
Kwa hiyo Kaole iliendelea kukua zaidi na ilikuwa pia ina mahusiano na mji wa Kilwa.
Sahih.
Tunasema Kaole it was a maritime state of Kilwa. Kulikuwa na mahusiano na mji wa Kilwa.
Sahih.
Kilwa ilikuwa zaidi hasa kutokana na bidhaa za dhahabu, gold, ambazo zilikuwa zinapatikana Mozambiki, Great Sofala na South Africa. Kilwa ilikuwa ikawa kubwa zaidi, lakini kutokana na uvamizi wa Wareno Kilwa ilikufa.
Sahih.
Lakini bado Kaole tunaona iliendelea kuwepo hadi mwishoni mwa karne ya 18, nayo ilipoteza umaarufu, wenyeji wakawa wamehama wameenda Bagamoyo mjini.
Yo. Allahu Akbar.
Sababu ya kufa kwa mji wa Kaole ilikuwa hazijapatikana mpaka zilipofanyika tafiti mbalimbali. Kwa hiyo tafiti za mwanzo kabisa zilifanywa hapa na Waingereza mwaka 1958. Baada ya kuja hapa Waingereza waliweza kuona mabaki ya majengo, makaburi, lakini
Ambayo pia na sisi tutakwenda tuyaone.
tutayaona.
Sahih.
Kwa hiyo utafiti wa kwanza ulifanywa na mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Neville Chittick. Kwa kushirikiana na Watanzania walifanya utafiti wakati huo Tanganyika, wakaweza kuchimbua msingi wa nyumba ambayo tunaiona hiyo hapo. Huo ni msingi wa nyumba. Kabla ya kuchimbuliwa hiyo nyumba ilikuwa inaonekana kama tuta. Na walivyofanya uchimbuzi ndani ya ile nyumba waliweza kuokota vigae vya vyungu kutoka Uchina. Vigae hivyo vilivyopimwa kwa kutumia ile carbon 14 walivibaini vilikuwa ni vya karne ya 15.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kwa msingi huo watafiti hao wanasema hii nyumba ilitumika, huenda ilitumika na shehe katika kipindi cha karne ya 15, kutokana kwamba ilikuwa ni kwanza ni nyumba ambayo iko karibu na msikiti wa kwanza.
Sahih.
Kwa hiyo inasemekana nyumba hiyo ilitumika kama nyumba ya shehe
Ndugu zangu, kwa mujibu wa msimulizi wetu na mtaalamu katika masala ya hapa Kaole, hii nyumba tunayoiona hapa mbele yetu ndiyo nyumba ambayo inasemekana, yani inasemekana ili alikuwa akiishi ndani yake shekhi karne ya ngapi?
karne ya 15.
Karne ya 15. Subhanallah, wallahi hapa ni mahala pazuri sana panapohitaji watu kutoka mahala mbalimbali kuhudhuria hapa na kukutana na ndugu yetu ili kuweza kupata historia iliyokuwa nzuri katika. Kwa sababu gani imefikiriwa hivyo? Ni kwa sababu nyumba hii pia ipo karibu na msikiti wa kwanza. Subhanallah, wallahi hii kitu ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasiru fil ard, tembeeni ardhini mkaone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maajabu katika ardhi ili tuweze kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuendelee kusikiliza kidogo habari hizi, alafu inshallah nasi tutaweka nyama katika yale ambayo tutakayoyasikiliza inshallah.
Kwa hiyo baada ya utafiti huo uliofanywa na Mwingereza, yeye sababu kubwa anayosema iliyopelekea huu mji kufa na watu kuhama, anasema ilikuwa ni baada ya kuota kwa miti ya mikoko. Miti ya mikoko baadaye tutaenda kuiangalia. Ukiangalia kule kama mita 50 kutoka hapa ni ndio bahari ya Hindi inapoishia. Sasa kwa mujibu wa huyu Mwingereza anasema wakati wa Shirazi wanakuja hapa, hapakuwa na miti. Bahari ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo anasema ile bahari ndio ilikuwa inatumika kama bandari. Lakini baada ya kuota kwa ile miti ya mikoko ilipelekea tena bandari isiweze kutumika. Miti ilizuia vyombo kuweza kuegeshwa pale.
Ilizuia. Sahihi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwingereza anasema sababu kuu iliyopelekea kufa kwa mji wa Kaole ilikuwa ni kuota kwa ile miti ya mikoko.
Ya mikoko. Sahihi.
Sasa hiyo ni sababu ambayo imeandikwa na Waingereza, lakini kuna utafiti mwingine ulifanyika na Watanzania mwaka 2002, ulifanywa na Profesa Felix Chami kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sahihi. Naam. Naam.
Alikuja na wanafunzi wake, ambapo tunaiona ile nyumba pale kama mita 100 kutoka hapa.
Sahihi. Toka hapa, naam.
Kwenye ile nyumba yeye alifanya utafiti nyuma ya ile nyumba.
Ndio.
Alichimba mashimo yenye urefu kati ya mita 2 na mita 3 kwenda chini.
Ndio.
Aliweza kuokota vigae vya vyungu kutoka Uchina vya karne ya 9. Akaokota sarafu ya Kilwa iliyotumika karne ya 12 ya Sultan Hassan, tutaiona ndani. Pia akaokota mabaki ya vifaa vya uvuvi katika lile eneo na ameweza kubaini ngazi ambazo zimejengwa kwa mawe.
Du.
Sasa kwa mujibu wa huyu Profesa Chami, yeye anasema eneo hili lilikuwa ni rasi au peninsula. Kwa hiyo kulikuwa na mkondo wa maji umeenda kule, ili eneo hapa ilikuwa liko juu. Kwa hiyo anasema bandari ilikuwa kule, sehemu ambapo alivyookota vigae vya vyungu, sarafu pamoja na mabaki ya vifaa vya uvuvi.
Sahihi. Ndio. Sahihi.
Hayo ni maelezo ambayo sasa yalikuja kuandikwa na Profesa Felix Chami. Yeye anasema huenda sababu iliyopelekea kufa kwa mji ilikuwa ni kuondoka au kujaa kwa maji ya bahari.
Sahihi.
Rise up or fallen up of the sea water, ikapelekea baadhi ya vitu vikawa vimezama. Hiyo ni theory ambayo imeandikwa na Profesa Felix Chami mwaka 2000, kati ya mwaka 2000 na 2002.
Hivi karibuni hii. Sahihi.
Kuna tafiti mwingine umefanywa na mtu binafsi, alikuwa ni Muirish, Mr. Edward. Yeye amefanya nje ya geti kule, ameweza kubaini vigae vya vyungu vya karne ya 7.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kwa mujibu wa huyu Edward, yeye anasema haya hayakuwa makazi ya mwanzo.
Naam.
Anasema makazi ya mwanzo yalikuwa nje ya geti.
Nje ya geti.
Mahesabu yake anasema miaka 10,000 iliyopita eneo hili ilikuwa ni bahari. Mji wa mwanzo ulikuwa kule juu alikookota kigae cha karne ya 7.
Kigae. Allahu akbar.
Kwa hiyo kuna sababu kuu mbili za kufa kwa mji wa Kaole. Ya kwanza imeandikwa na Neville Chittick, anasema ilikuwa ni baada ya kuota kwa miti ya mikoko, lakini ya pili ni ya huyu Profesa Felix Chami, yeye anasema ni baada ya kuondoka kwa maji ya bahari.
Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu, Ndugu yangu, kila jinsi ambavyo anavyozidi kusimulia na kueleza habari hizi, tunazidi kupata ladha na kuzidi kupata kujifunza katika mambo makubwa sana. Lengo la msingi, kuna kitu kimoja cha msingi sana sana sana. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliporuhusu watu wafanye utalii, kwa maana watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kuona watu waliishije, je, watu wa zamani walikuwaje, kuna ibra sana na mazingatio makubwa ya hali ya juu. Nafikiri mpaka sasa tayari wewe unaona kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kuchukua fursa ya maksudi kutoka mahala ulipo kwenda katika maeneo mbalimbali ya kitalii kwenda kutalii. Na mimi nikueleze tu biidhnillah, utapokuja katika ardhi ya hapa Bagamoyo, mtafute sana ndugu yangu huyu kwa ajili ya suala zima la kukupeleka hapa na pale na kukupa historia ya maana sana katika masuala kama haya. Kuna mambo mazuri, hebu twende sasa tukaone baadhi ya maeneo ambayo amekuwa akitusimulia kwa macho yetu tuweze kuyaona. Wallahi utapata mazingatio makubwa sana, utapata mazingatio mazito sana, na inshallah biidhnillah khairi kubwa itapatikana. Twende sambamba sasa tukaone baadhi ya maeneo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea katika kuona maajabu na miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika ardhi hii ya Bagamoyo, katika maeneo haya ya Kaole. Hapa jinsi ambavyo mnavyotuona ndugu zangu, huu ni msikiti, ni msikiti ambao kwa kweli una historia kubwa sana, una historia ndefu sana. Lakini inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa sisi ni wageni ambao tumehudhuria hapa, tunaye mwenyeji wetu ambaye ndio msimulizi wetu wa hapa maeneo. Atatuambia huu msikiti je, umejengwa wakati gani na katika hali za aina gani? Basi inshallah twende sambamba ili kuweza kupata historia ya msikiti huu inshallah biidhnillahil karim.
Huu ni msikiti, ndio nasema msikiti wa kwanza Kaole, au pia unaweza wanasema ni miongoni mwa misikiti ya mwanzo kusini mwa jangwa la Sahara. Umejengwa mwaka 1850. 1850 ndio umejengwa msikiti huu, na hizi hapa ni ngazi ambazo zilikuwa zinatumika na muadhini, kwa sababu walikuwa hawana spika kwa ajili ya kuadhini sauti iende mbali. Kwa hiyo muadhini alikuwa anapanda pale, anafika juu anaadhini na sauti inaweza kwenda mbali zaidi.
Ndugu zangu, tunapata hapa muujiza mwingine. Hebu tazama hizi ngazi. Hizi ndio ngazi ambazo alizokuwa anapanda hapa muadhini, anakwenda kule juu kwa ajili, anapokuwa katika maeneo ya juu akiadhini, basi sauti inaweza kwenda mbali zaidi ili watu wakaisikia kwa mbali zaidi. Yani hii ni sawa sawa na namna ambavyo alivyokuwa akifanya Bilal ibn Rabah al-Habashi. Sasa katika mazingira kama haya, hebu twende tukazidi kuona maajabu na muujiza katika suala hili, ili mimi nawe tupate ibra na mazingatio. Na hizi sehemu ni muhimu sana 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 kuzitembelea ili kuja kujifunza mambo mengi na makubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na Waislamu kama mnavyojua, kabla ya kusali huwa lazima waadhini, watawadhe, wapate udhu.
Sahihi. Naam.
Kushoto kwangu pale unaona kuna kisima, kile ndo kisima ambacho kilichimbwa kipindi hicho hicho. Wakati wanajenga msikiti walichimba kisima kwa ajili ya kupata maji ya kutawadha, na wamejenga birika. Kuna hilo kijengo ambao umeona kina raundi, hilo ndio kulateni ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuhifadhia maji, hususan siku za Ijumaa ambazo kunakuwa na watu wengi wanakuja msikitini.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwa hiyo msikiti na hilo tenki limejengwa mwaka 1250, ni zaidi ya miaka 700 iliyopita.
Oh, subhanallah, tutakwenda kuona pale kile kisima dhahiri kabisa na hilo kulatain mwaka
Imejengwa 1250.
1250. Hebu tazama haya mambo namna jinsi yalivyo, tutakwenda kuona. Lakini mimi ningependa kwanza biidhnillah, kabla hatujafanya chochote, hebu tuingie kwanza msikitini hapa tuweze kuona kuna nini na nini, au papo katika hali ya mazingira ya hali ya aina gani. Naam, insha Allah. Basi hapa ndo tuko ndani ya msikiti huu na mwenyeji wetu yeye atazidi kutupa historia zaidi tukiwa ndani ya msikiti ambao uliojengwa mwaka 1000, yani mwaka wa
1250.
1250. Subhanallah, 1250 ni zaidi ya miaka 700 iliyopita huko mwanzo. Subhanallah, hebu tupe habari namna ilivyo.
Na hapa ndio tuko ndani ya msikiti huo wa mwaka 1250. Msikiti ulikuwa na vyumba mwanzoni kabisa ulikuwa na vyumba vitatu. Sorry, ni viwili. Kuna msikiti ulikuwa unaanzia hapo kwenye huo ukuta unakuja unaishia kwenye huo ukuta hapo. Lakini tumebaini kwa nyuma pale kulikuwa na chumba ambayo umeona kuna mlango umezibwa. Tunahisi huenda ndio kilikuwa inatumiwa na wanawake mwanzoni. Lakini baada ya mji kukua tumegundua wameongeza msikiti sehemu ya pili kule ambayo imeongezewa. Hata ukiangalia vizuri utaona ujenzi wa huku na kule una tofauti. Kwa hiyo uliongezwa kipindi baadaye baada ya watu kuongezeka. Hii hapa ndio sehemu ya kibla ambayo kazi yake kubwa ni kuonyesha uelekeo wa Maka. Lakini pia wanasema kisayansi eneo hili lilikuwa linatumika kukuza, kutengeneza mwangwi, kwa sababu walikuwa hawana spika.
Tayeb.
Kwa hiyo shehe akiwa anaongea sauti inagonga inarudi, kwa hiyo ilikuwa inatengeneza mwangwi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Unasikia sauti kweli inagonga na inarejea. Allahu akbar, Allahu akbar. Hakika, hakika, hakika kabisa. Insha Allah. Wallahi, fasiru fil ardi fandhuru, tembeeni ardhini ili mkaone maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wake. Allahu akbar.
Na msikiti huu ulikuwa umejengwa, ulikuwa na pala flat ambayo ilikuwa limeshikiliwa na ile miti ya mikoko. Ujenzi huu walivyokuja wageni walikuta wenyeji wanajenga kwa kutumia vifaa vya asili, udongo na miti, lakini wenyewe waliweza kugundua ujenzi wa kutumia mawe. Walikuwa wanachukua mawe baharini, wanakuja wanatumia kwa kujengea, na upande wa mapaa kabla ya mabati walikuwa wanaweka miti ya mikoko na wanamwaga zege la mawe ya matumbawe. Hili ndo ilikuwa paa lake la flat ambayo msikiti huu ulianguka mwaka wa, ilikuwa ni karne ya 15 ndio msikiti ulivyoanguka. Wakajenga msikiti mwingine uliotumika kuanzia karne ya 15 mpaka mwishoni mwa karne ya 18, tutauona baadaye.
Subhanallah. Ndugu zangu, wallahi kama wewe ambaye unaitufuatilia hapa katika jambo hili na katika kujua historia hii, sidhani kama utakuwa mzembe kuweza kuhudhuria katika ardhi hii ya Bagamoyo. Njoo uone, utapata mazingatio makubwa. Watu wamemwabudia Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika ardhi hii toka miaka 700 iliyopita, na huu ndio msikiti ambao umetumika kwa mara ya kwanza hapa katika ardhi ya Kaole. Insha Allah biidhnillah, tuendelee kuwa ni watu ambao tunamwabudia Allah, mambo yatakwenda vizuri. Twende tukazidi kuona maajabu mengine na tutajifunza mambo ya msingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu yangu, insha Allah hizi ndio ngazi ambayo alikuwa anapanda muadhin kwenda kuadhini. Alhamdulillah, na mimi nimepata fursa leo ya kuweza kupanda ngazi hii. Na wewe uliokuwa mbali, fanya jitihada za maksudi, njoo hapa insha Allah, utaona makubwa na mazito biidhnillahi alkarim insha Allah. Twende sasa katika kisima ambacho walikuwa wanatumia kwa ajili ya maji, kwa ajili kutawadha na kupata baadhi ya mahitaji muhimu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam. Bwana,
Hiki ndio kisima ambacho kilichimbwa mwaka 1250. Kwa masimulizi ya sasa hivi wapo wengi wanakiita kama kisima cha maji ya baraka.
kisima cha maji ya baraka.
Ni kutokana kwamba maji yake hayana chumvi, japokuwa hapa tuko karibu ya bahari, lakini ni maji ya ni hayana chumvi, lakini pia huwezi kuyaona yameongezeka au yamepungua kipindi cha mwaka mzima. Lakini kwa historia kisima hiki ndio kilichoanza kutumiwa maji yake kwa ajili ya kutawadhia, kwa ajili ya kwenda msikitini.
Sahih.
Na hili hapa ndio ile nasema inaitwa birika, na lenyewe limejengwa kwa mawe aina ya matumbawe ambayo kwa yanapatikana baharini. Eneo hili hapa tunaona ilikuwa linatumika kwa ajili ya kutawadhia.
Sahih.
Tunaona hapa tumepata na jiwe baada ya wakati kipindi cha utafiti, hili jiwe huenda walikuwa wanalitumia kwa ajili ya kusugulia miguu. Kwa hiyo walikuwa wanachota maji hapa, wanakaa hapa, wanatawadha, baadaye wanaenda msikitini kwa ajili ya kusali.
Sahih. Insha Allah, insha Allah, habari nzito hizo.
Sheikh Musa, hebu tuchukulie haya maji tuone, alafu tuje katika kutazama hili jiwe ambalo bila shaka ndio jiwe lilotumika kwa ajili ya kusugulia miguu. Ni kweli kabisa, ukitazama dalili zote zinaonyesha wazi kabisa kwamba watu walikuwa wanatumia hilo jiwe. Yani hili ndilo jiwe lilokuwa likitumika kwa kusugulia miguu baada ya kuwa watu wanachukulia udhu. Hii ni miaka mingi sana iliyopita, takriban miaka 700 iliyopita. Haya matendo yalikuwa yanafanyika hapa katika ardhi hii ya Kaole mjini Bagamoyo. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake. Na naam.
Okay, baada ya hapa tutazunguka tuangalie msikiti kwa mbele, unaweza ukapata picha nzuri zaidi, alafu tutaenda kuangalia sasa vitu vingi vilivyobaki maeneo haya tunaita ni makaburi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tukiwa tena tunaendelea kuona maajabu na miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo haya ya kitalii hapa katika nchi, katika ardhi ya Bagamoyo, hasa katika maeneo haya ya Kaole. Inshallah tumefika hapa katika maeneo muhimu kabisa ambao na hili ni kaburi la mmoja katika watu ambao bila shaka tutapata historia yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo nitakwambia sote kwa pamoja tusome Ikhlasi tatu kwa ajili ya kumrehemu huyu. Kwanza tumjue ni nani na ilikuwaje. Hebu tuende sambamba, mwenyeji wetu anatusimulia na kutuambia hili ni kaburi la nani, alafu mimi na wewe tutaweza kuulizana katika masali ya aina kadha. Laqad kanu man kana qablakum, kuna watu walikuwa kabla yenu, kanu kama kuntum, walikuwa kama mlivyo nyinyi, kwa maana walikuwa hai, walikuwa wazima, walikuwa wanatembea, walikuwa wanafanya shughuli zao za kila namna, lakini sasa hivi wako wapi? Basi na nyinyi kikiwa kama hivi ndivyo ilivyo, na nyinyi mpate ibra na mazingatio, satakununa kama kanu, na nyinyi ipo siku mtakuwa kama jinsi ambavyo leo tunavyoona wenzetu walio katika makaburi. Ipo siku nasi tutakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na ibra na mazingatio ya hali ya juu. Kwanza tupate historia ya ndugu yetu huyu ni nani na je ni mwaka gani? Inshallah ndugu yetu anatupa habari hizo biidhnillahi alkarim. Naam al-akhi.
Hili ni kaburi ambalo kutokana na masimulizi ya wazee kutoka kwa wazee ambao waliishi hapa, watu wazima wanasema ni kaburi la Darwesh.
Naam. Darwish.
Eneo hili la Kaole kati ya kipindi cha karne ya 13, kuanzia karne ya 12 mpaka karne ya 18 ulikuwa ni mji mkubwa. Kwa mujibu wa Burton na Speke ambao walipita hapa kwenye mwaka 1850, wanasema kulikuwa na mamia ya majumba. Mamia ya majumba. Kwa hiyo ulikuwa ni mji mkubwa na ulikuwa ni mji wa Kiislamu.
Sahih.
Wenyeji hapo walikuwa ni Waislamu, ndio maana unaona makaburi yote tutakayoona hapa ni makaburi yaliyojengwa kwa mtindo wa Kiislamu.
Wa Kiislam.
Kwa hiyo hii unasemekana alizikwa kwenye kipindi cha karne ya 15 ambaye alikuwa wanamuita ni Darwesh.
Darwish. Ndugu zangu, hebu tufikirie hapa kwa kina kabisa. Huyu bwana yeye alikuwa akiitwa Darwish na inasemekana amezikwa katika karne ya 15. Hebu jiulize, kuanzia karne ya 15 mpaka leo yeye yupo katika ardhi hii, kwa maana katika kaburi hili. Je, mimi na wewe itakuwaje kabla ya kusimama kiyama? Turejee sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makubwa yatapatikana. Mimi na wewe tuende sambamba katika kufanya ikhlasi tatu, tumuombee dua ndugu yetu Darwish ambaye amezikwa karne ya 15. Subhanallah, hebu tumfanyie dua kidogo. Allah ajalie Qur'ani tunaisoma iwe ni thawabu kwake pia na kwa amwatu wote almuslimina walmuslimat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma rabbana usil thawaba ma qara'na min alquran alkarim hadiyata minna nazilata ila ruhi man dufina fi hadha almakan. Allahumma usil thawaba ilayhi ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahum wa lana ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fi waj'al maskanahu fil janna ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu wa lana ya rabbal alamin birahmatika wa izzatika wa jalalika wa hawlika wa qudratik wa bihaqqi la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah twende tukazidi kuona maajabu na miujiza inshallah.
Lakini makaburi ya watu wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano kaburi kubwa ile mkono wa kushoto kwangu, hili inasemekana ni kaburi la Sheikh Ali bin Juma ambaye inasemekana ndo alikuwa kiongozi wa Washirazi. Yeye alifariki hapa mnamo mwaka 1270. Haya maandishi yalikuwa yanaonekana na bahati nzuri yamewekwa kwenye vitabu, lakini sasa hivi kutokana na jua, mvua yanabadilika, yanaondoka. Lakini unaona hii ni Ali.
Sahih, naam.
Na kwa sababu alikuwa ni kiongozi, ndio maana unaona kaburi lake ni kubwa lenye mnara mrefu kuliko makaburi mengine.
Sahih.
Na kuna hayo mashimo tunaita hayo mashimo mounds, ambao walikuwa wanapachika mabakuli kutoka Uchina. Mabakuli hayo yameibiwa, tumebakia nayo mawili, na serikali imeamua kuyaweka makumbusho ya taifa ya Dar es Salaam. Ukienda pale National Museum utayakuta mabakuli wanaita ya Kaole, yalipatikana Kaole. Hayo mabakuli yalivyopimwa yamegundulika ni ya karne ya pili, yametengenezwa Uchina karne ya pili.
Karne.
Kwa hiyo Kaole pia inaonekana kulikuwa na mahusiano na wafanyabiashara kutoka Uchina. Aidha walikuja Wachina au kuna watu walikuwa wanachukua bidhaa kutoka Uchina zinakuja hapo. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yanaitwa, ndio yalikuwa yanapachikwa kwenye hiyo minara. Ha?
Sahih.
Kaburi la Sheikh Ali bin Juma
Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa kama jinsi mnavyoona, hili ni kaburi la Sheikh Ali bin Jumaa ambaye inasemekana amefariki mnamo mwaka wa 1270.
1270.
Jiulize swali ewe ndugu yangu, na huyu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika viongozi na mashekhe wakubwa, na ndio maana hata mnara wake umekuwa ni mkubwa, ishara ya kwamba alikuwa ni mtu muhtaram anayeheshimiwa, ni mtu mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hebu fikiria katika miaka yote hii ambayo tumeitaja, huyu mtu amelala hapa. Je, wewe ambaye unayejisahau unafikiri itakuwaje katika hali za aina kadha? Hebu tufanye dua kidogo, tumwombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, Allah amfanyie sahali kwa hurma na utukufu wake. Huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma rabbana usil thawaba ma qara'na min al-Qur'an al-Karim hadiyatan minna nazilata ila ruhi hadha abduk, ila ruhi hadha abdik ya rabbal alamin المسمى علي بن جمع. اللهم اغفر له وارحمه واجعل مسكنه في الجنة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وسلم والحمد لله رب العالمين. Naam, insha Allah, insha Allah tunaendelea katika kuona mambo mbalimbali ambayo bila shaka yataamsha imani ya hali ya juu kwangu mimi na kwako wewe ndugu yangu ambaye utakayepata CD hii au utakayepata Klipu hii ukaiona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka imani itakita katika moyo wako, na bila shaka utapata hamu ya kutembelea maeneo kama haya na kuyajua mazuri na ambayo bila shaka yatabaki kukufanya kuwa ni mtu mwenye imani iliyokuwa thabiti biidhnillahil karim. Hebu twende sasa kwa mwenyeji wetu ili aweze kutueleza haya makaburi sasa ambayo yana minara midogo midogo, maana tumeona kuna kaburi kubwa lenye mnara mkubwa ambalo ni la Sheikh Ali bin Jumaa, lakini kadhalika kuyapo makaburi haya yenye minara midogo midogo. Je, ni makaburi ya kina nani? Inshallah ndugu yetu ambaye yeye ndio mwenyeji wetu anaweza kutusimulia na kutuhadithia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende vizuri ili uweze kusikia makubwa ambayo bila shaka yatatengeneza imani yako biidhnillahil karim.
Hapa tunaweza tukaona makaburi mengine yenye minara midogo midogo. Ni miongoni mwa makaburi ya wake wa Sheikh Ali bin Juma pamoja na wengine ni watoto.
Sahih. Sahih.
Kwa mfano utaona kuna ile minara mifupi miwili yenye nakshi nyingi, yale ni makaburi ya watoto zake.
Sahih.
Walikuwa ni watoto ambao wamekufa katika kipindi tofauti.
Naam.
Haya mengine yenye minara ya saizi ya kati ni miongoni mwa makaburi ya wake zake wa Sheikh Ali bin Juma.
Mashallah. Subhanallah. Wallahi yale maneno aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba fasiru fil ard, tembeeni ardhini mkaone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika hali za aina kadha. Wakati tukiwa tunasimuliwa katika habari ya kwamba minara hii ambayo ina nakshi nyingi ni minara ambayo bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni ya watoto wa shekhe, ni hii hapa. Inasemekana na wote walikufa katika zama tofauti tofauti, yani wakati tofauti tofauti. Huu pamoja na mnara huu, kaburi hili. Kwa kweli yote haya yanatufanya sisi tuwe ni watu wenye imani kubwa sana, kujua kama Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua hawa na miaka mingi sana wakiwa wapo ardhini. Je, wewe utabaki? Ndio maana Mwenyezi Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza mambo makubwa katika hadithul Qudsi. Anasema ad-dunya aqallu min al-qalil wa ashquha adhallu min adh-dhalil law kana ad-dunya tadum tadum lakana Muhammad hayya daim. Anasema dunia ni kitu dhalili sana katika vitu dhalili, na matamanio ya dunia ni kitu dhalili katika vitu vilivyokuwa dhalili, na lau kama dunia ingekuwa itadumu milele na milele, wa kwanza kudumu angekuwa ni Bwana Mtume Muhammadin. Ikiwa kama mtume yeye hakudumu na kuendelea kuwa yupo, na hawa wenzetu ambao tunaona miaka mingi iliyopita wako makaburini mwao, mimi na wewe tunajiandaa kwa lipi ambalo tutapokaa na sisi makaburini kama walivyokaa wenzetu, nini tutakuwa tumejiandaa kwalo katika hali za namna hiyo? Ikhwani, ndugu zangu, tuendelee kupata habari za masala haya ya kitalii ambayo yatatuingizia imani na ibra na mazingatio ya hali ya juu. Lisipokutoka chozi, basi weka mazingatio katika moyo wako na ufahamu kabisa, baada ya hawa ambao tunawasimulia leo, inawezekana katika muda ujao ukawa wewe ndio simulizi lenyewe. Je, unakuwa simulizi la hali ya aina gani, zuri au lilokuwa baya? Leo tunasema tunawasimulia watoto wa shekhe. Maana yake biidhnillah, shekhe ameweka misingi iliyokuwa mizuri. Mimi na wewe Allah tujalie katika hali hizo biidhnillahil karim. Twende sambamba tukapate kupata kujua mengine zaidi biidhnillahil karim.
Hapa kulia kwangu ni kaburi ambayo linajulikana kama kaburi la wapendanao. Historia ya hawa waliozikwa hapa, walikuwa ni watu wawili, mwanamke na mwanaume. Hawakuzikwa pamoja, wamezikwa karibu karibu. Lakini historia yao inasemekana walikuwa wanasafiri kwa kutumia mashua wakitokea Zanzibar kuja Kaole. Lakini kabla hawajafika kwenye bandari ya Kaole, jahazi lao lilipata dhuruba, likawa limezama, na baadaye waliokotwa ufukweni wakiwa wamekumbatiana, wamejifunga nguo pamoja. Kwa hiyo waliokuwa wameokota wakaamua kuwazika karibu karibu, na ndio maana linaitwa kaburi la wapendanao. Mwanamke yuko upande huu na mwanaume yuko upande huu. Jina la mwanamke lilipatikana hapa, liliandikwa, lakini bahati mbaya maandishi yanaanza kutoweka, lakini kwa waliowahi kuyaona wanasema ilikuwa limeandikwa anaitwa Hadija.
Khadija.
Na jina la mwanaume halikuweza kupatikana, ilikuwa upande huu.
Do. Subhanallah, ndugu zangu, hili kama alivyosema ndugu yangu ndio kaburi la wapendanao kama jinsi ambavyo linavyoitwa katika lugha hiyo. Na ni kweli kabisa kama watu hawa wamekutwa wamekufa hali ya kuwa wamefungwa, wamejifunga mtandio Kwa maana ilikuwa ni ishara ya kwamba kama tutapona tupone wote na kama tutakufa tufe wote. Je, unaweza kujiuliza wanawake wa staili za namna hii au wanamume wa staili za namna hii katika zama zetu hii wapo? Kama wapo basi ni wachache sana. Allah tujalie tuwe na mapenzi ya kweli. Ndio maana hawa wakaitwa wapenda nao. Lakini pamoja na hivyo ni ibra na ni mazingatio kwangu mimi na wewe katika kaburi hili ya kwamba tupendane tutakavyopendana, mwisho wa siku ni kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe mwenye moyo unaozingatia, bila shaka haya ni mazingatio makubwa. Na mimi nitoe wito kwa watu wote ambao bila shaka mtapata video hii, fanyeni jitihada za makusudi kabisa kutembelea maeneo kama haya, mtajifunza vitu vingi, mtaona mambo mengi, lakini kadhalika akili zenu zitafunguka sana na mtaona kuna haki na kuna haja ya msingi sana ya kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, hebu tuende tukamalizie baadhi ya pati kadhaa, alafu kisha baada ya hapo tutakwenda maeneo mengine mkaone miujiza ya Allah, lakini kadhalika naamini kila mmoja atakuwa anapata picha sahihi ya nini ndio nini biidhnillahi alkarim insha Allah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea kupata ibra na mazingatio makubwa sana, na insha Allah sasa hivi tumefika hapa katika kaburi la Sheikh Sharif. Hebu tupate maelezo yaliokuwa mazuri kabisa kutoka kwa mwenyeji wetu. Atupe habari za kaburi hii na namna ambavyo ilivyo, na tuone basi mazingatio gani mimi na wewe tunaweza kuzingatia biidhnillahi alkarim.
Kwa upande wa kulia kwangu, hili ni kaburi ambalo tunaita kaburi la Sharifu au Maif. Wengi wamezoea kuita kaburi la Sharifu, lakini aliozikwa hapo alikuwa ni mwanamwali, binti mdogo chini ya miaka 15. Sasa Sharif au Maif wanasema ni kizazi cha ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa yeye alikuwa ni mwanamke, ndio maana ameitwa Maif, lakini vitabu vingi vinaandika kama ni kaburi la Sharifu.
Maif.
Makaburi yote yenye mtindo wa pyramid, yanayojengwa kwa mtindo wa pyramid, ni makaburi ya masharifu.
Sahih.
Na historia ya masharifu katika hii pwani ya Afrika Mashariki yameenea sana. Utayapata makaburi haya sio Bagamoyo au Kaole tu, utayapata kuanzia pwani ya Somalia kuja mpaka Mozambiki.
Sahih.
Ni kwa sababu wanasema baada ya Mtume Muhammad kuzaliwa Maka, kabla hajaenda Madina, alituma vikundi viwili kuja.
Sahih.
Kundi la kwanza lilikwenda Ethiopia na kundi jingine lilikwenda Ethiopia, Somalia, na jingine lilikwenda Ethiopia.
Sahih. Sahih.
Sasa hao waliokwenda Somalia ndio ambao walikuwa wanakuja taratibu na hizi pepo za msimu huku kusini mwa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndio maana utakuta makaburi haya yako mengi kuanzia Somalia, ukija Mombasa, ukija Bagamoyo mpaka Kilwa Mozambiki, utayapata hayo kwa sababu ya kizazi cha ukoo wa Mtume Muhammad kiliondoka kwa ajili ya kwenda kulingania dini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kaburi hili nalo ni maarufu hapa, lilikuwa na mabakuli ya Kichina. Umeona haya mashimo ni kama ile kaburi la Sheikh Ali bin Juma, na yenyewe alikuwa anawekwa mabakuli. Mabakuli yalikuwa hayawekwi tu kwa mtu wa kawaida, yalikuwa yanawekwa kwa mtu ambaye ameheshimika maalum.
Maalumu. Sahih.
Ndio maana unaona nayo pia yameibiwa ibiwa. Mengi yameibiwa kwa sababu ni vitu vya zamani sana, ni vya karne ya pili vimetengenezwa Uchina. Kwa hiyo ndio hivyo unavyoona, imebakia ni mashimo matupu hayo.
Insha Allah, insha Allah. Mimi mwenyewe hapo mwanzo nilikuwa najua kwamba linaposemwa kaburi la Sharif nilikuwa najua ni shekhe mkubwa, kumbe ni binti mwanamwari kabisa huyu ambaye anatokana na kizazi cha Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndio ambaye aliyozikwa hapa miaka mingi iliyopita. Hebu ewe ndugu yangu, ikiwa kama huyu ni katika vijukuu na vitukuu vya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi ambavyo tumevyosikia historia, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua na sasa yupo katika ardhi hii. Je, mimi na wewe Tuna haki ya msingi kabisa ya kuweza kujiandaa kwa umakini mkubwa biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake. Naam, ndugu yangu, naona hapa ndani kama kuna kitezo. Sasa sijui hiki kitezo unaweza ukatuelezaje labda katika suala hili la hichi kitezo? Naam.
Kitezo hiki sio cha zamani sana, isipokuwa kimewekwa hapa, watu wanakuja, kuna watu wana imani wanakuja kuomba maombi yao.
Sahihi.
Hawamuombi Sharifa kama Sharifa, lakini wanakuja hapa wanachoma ubani, wanaomba, kuna mambo yao, wengine wanakwenda wanakuja wanashukuru wamefanikiwa. Kwa hiyo imekuwa kama ni imani, na ndio maana umeona kaburi hili ni maalum hapa, imejengewa uzio kutenganisha na watu wazima ambao walikuwa wameshatenda dhambi.
Sahihi. Sahihi.
Hapa ndani utakuta makaburi ya watoto ambao walikuwa hawajatenda dhambi, ndio maana imetenganishwa. Kwa hiyo mpaka leo imejenga imani. Kuna watu wanaamini kama wana matatizo yao wanaweza wakaja wakaomba dua hapa wakafanikiwa mambo yao. Ndio hicho kitezo wanatumia kwa ajili ya kuweka ubani.
Sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepata maelezo kutoka kwa mwenyeji wetu ya kwamba hiki kitezo, kumbe kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja hapa, wanaweka ubani, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa katika maeneo haya, kwa sababu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mahala popote unafaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama kuna mtu amechagua kuja kuomba mahala hapa, sidhani kama kuna ubaya, kwa sababu ardhi yote tumejaliwa kuwa ni sehemu tahara ambayo tunaweza kumwomba Allah, tunaweza kumwambia Allah dhidi ya shida na mitihani yetu biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo nafikiri mmepata historia ya mwanamwari huyu ambaye ni Sharifa au Maifa, kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa katika mazingira haya. Wallahi ndugu zanguni, kuna mazingatio makubwa sana. Tutembeeni sana katika maeneo kama haya ya kitalii. Wallahi tutajifunza mambo mengi na bila shaka tutaona makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi siku ya leo katika watu ambao nimesisimka mwili ni siku hii ya leo, wakati nimetembelea katika ardhi hii nikiwa na ndugu yangu huyu na historia anayoitoa. Wallahi kwa mtu mwenye akili timamu unaona kuna haja sana ya kutembelea maeneo haya, na wewe utajifunza kwa kina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah biidhnillahil karim. Hebu tutoke hapa twende katika maeneo mengine ili tuweze kumaliza taratibu zetu, na inshallah twende katika mambo mengine biidhnillahil karim insha
Huu ni msikiti wa pili. Huu umejengwa karne ya 15 baada ya kuanguka kwa msikiti ule wa kwanza tuliouona, baadaye wakajenga msikiti huu. Aina ya ujenzi waliojenga hapa vifaa ni vile vile, isipokuwa hapa utaalamu hapa ulikuwa umebadilika. Umeona msikiti wa mwanzo ulikuwa na kuta nyingi ndani, lakini huu hawajaweka kuta nyingi, badala yake wameweka nguzo. Hizo ni alama za nguzo. Kwa hiyo hapo naweza kusema walikuwa wameshapata maendeleo ya ujenzi.
Waliweka nguzo nyingi kule kwa sababu walikuwa wanatumia mikoko kwa ajili ya paa, kwa hiyo ilikuwa inawekwa kama support, lakini baadaye wameweza kuweka hizo nguzo ambazo tunaziona. Lakini hata finishing ya kwenye mirhab hapa tunaona imekuwa ni more developed kuliko ukilinganisha na ile ya mwanzo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ilikuwa tayari kuna maendeleo yameonekana.
Naam. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona hili jengo ni la msikiti wa pili baada ya ule msikiti ambao tumeuona kule, na huu ulijengwa karne ya 15, na kama jinsi ambavyo tunavyoona biidhnillah, kwa kweli watu walikuwa wamepiga hatua katika masuala ya ujenzi. Tutaona pale tutaona hizo nguzo zilizo ndani, lakini tutaona katika ile mihrab naye namna jinsi ambavyo ilivyokuwa katika hali ya aina yake. Huu ni msikiti ambao umejengwa karne ya 15. Ndugu zangu, wallahi Uislamu katika ardhi hii ya Bagamoyo, hasa katika maeneo haya ya Kaole, uliingia mnamo muda mrefu sana sana sana, na Waislamu wanaonekana katika maeneo yao walikuwa ni watu wanaofanya ibada mbalimbali toka zamani sana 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 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahi lau kama tutachukua fursa maksudi ya kuwa tunatembelea katika maeneo kama haya na tukapata historia za namna hii, bila shaka zitatujenga imani ya hali ya aina yake katika mazingira kama hayo. Allah anasema wa anna almasajida lillahi, wa anna almasajida lillah, anasema hakika misikiti yote ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'budu ma'a Allahi ahadan, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, hakika misikiti yote ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo asiabudiwe yoyote pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, angalia jitihadi za watu wa zamani. Mimi na wewe katika zama za sasa, jitihada gani tunazofanya? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba ili tuweze kuingia tukaone pale mihrabuni pakoje, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Hizi ndio zile nguzo.
Alama ya nguzo. Inaonekana kulikuwa na nguzo sita. Nguzo sita. Na hapa waliweka yale mawe laini. Kwa hiyo tumeweza kuona hizo nguzo ambazo zilikuwa kwa ajili ya kusupport ile paa, lakini pia na hii sehemu ya mirhabu kama tunavyoiona ilikuwa imenakshiwa kwa mawe, ni matumbawe, lakini matumbawe yako aina mbili. Kuna yale magumu na kuna yale laini. Kwa hiyo hapo kwa wanatumia ya laini kwa ajili ya kuweza kufanya finishing. Lakini pia tunaona hii vishubaka, sehemu ambayo wanatumia kwa ajili ya kuwekea taa, kuweka taa, lakini pia kulikuwa na ventilation ambazo kwa ajili ya kupitishia upepo ili kuweza kupata hewa nzuri zaidi.
Naam. Naam, ndugu zangu, kama jinsi ambavyo mwenyeji wetu alivyotueleza, hapa ni mahala ambapo palipokuwa panawekewa taa ili watu wapate mwangaza wakati wa usiku wanapomwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote yule ambaye atakayewasha taa ikawaangazia watu wakati wakimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa waliofanya haya ni watu ambao bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye hofu yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wao ni katika watu ambao wanawatoa watu katika kiza na kuwaleta katika nuru. Hebu tazama miaka iliyopita, tuna haki sana ya kuwaombea dua na kuwa na dhana njema ya kwamba ni Waislamu safi na wala hawakuwa na mashaka ya hali ya aina yoyote. Inshallah biidhnillah, napata fursa leo ya kusimama katika mihrabu hii ya msikiti ambao uliojengwa takriban karne ya 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa katika ardhi hii ya Kaole mjini Bagamoyo mkoani Pwani. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wewe fanya jitihada za maksudi uweze kufika katika maeneo kama haya, utajifunza mambo mengi. Mimi siku ya leo nimekuwa katika watu ambao wamesimama katika mihrabu hii, na wewe biidhnillah ona wivu katika haya mambo yatakwenda vizuri biidhnillahil karim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.